Katikati mwa jiji la Nairobi, idadi kubwa ya wahudumu wa magari ya usafiri wa umma na waendeshaji bodaboda wakionekana kuzingatia kwa kiasi fulani maagizo ya kuvaa maski na kuweka maeneo ya kuosha mikono au kutumia vyeuzi, ishara ya kutilia maanani maagizo yaliyotolewa na waziri wa uchukuzi hapo jana ili kukabiliana na maambukizi ya virusi vya corona. Lakini katika mitaa tofauti hali ilikuwa kinyume. Hiki ni mojawapo ya kituo cha mabasi mtaani Kawangware. Kwa karibu waendesha bodaboda wote katika kituo hiki au hata wahudumu wa matatu, maski si jambo linalowatia kiwewe.
Serikali imetoa regulation tubebe customer mmoja na afae mask. Swali langu ni sisi ndio tunabaia customer mask, na ukimbaia mbebe na 50 na mask ni 50. Sawa, hapo umekuwa umepata nini? Tungependa serikali tuletee mask ipeane kwa kila mtu angalau tusaidike. Ndio tu na aswa tukiona kuna hii shida ya kutuambia tukae 1 meter kwa pikipiki, 1 meter itakuwa wapi na customer atasimama wapi na wataendesha wapi?
Ni hatua inayojiri huku idara ya polisi ikifaidika na tangi pamoja na mifereji 1000 kusaidia katika vita dhidi ya maambukizi ya virusi vya COVID-19. Idara hiyo pia ikipokezwa vyeuzi kutoka kwa wakfu wa Chandaria na kampuni ya usambazaji ya Kibos.
If we are subjected to the transmission of this disease, as the enforcers, definitely the enforcement will have a challenge.
Rais Uhuru Kenyatta amewataka Wakenya kuwa katika mstari wa mbele kupigana na virusi hivyo kwa kuvaa maski.
We must endeavor to wear masks when we are amongst our people. We must clean our hands with soap for at least 20 seconds and do so several times a day.
Aidha, maswali yanazidi kuchipuka kuhusiana na usafi wa maski zinazouzwa kando kando mwa barabara, huku wachuuzi sasa wakijitokeza kwa wingi. Na ongezeko la virusi vya COVID-19 linapoendelea kushuhudiwa nchini sawa na mataifa ya ulimwenguni, himizo sasa limetolewa kwa wasafiri na watumizi barabarani kuzingatia masharti yaliyowekwa ili kuzuia maambukizi zaidi ya virusi hivyo. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, katika eneo la Kawangware,